Shafika. Mbona ngana kwa kazi hapa? Hapa ndio nabaleta mimi niko na kia juu hapa zaidi. Sasa tumalize nitamwambia hivi kwa nicheka hivi.
Ibada ya kumsindikiza baba yetu. Naamini ya kwamba jambo kama la hili hakuna ambaye angetaka liwe, lakini kwa sababu maandiko lazima yatimie, ndio maana muda kama na huu tunakuja muomboleza baba yetu. Amen. Kwa hiyo basi tutahitaji taratibu kwa heshima ya Yesu Kristo ili tuendelee kadri jinsi muda utaturuhusu. Haleluya. Hivyo basi
Baba, tunahitaji sasa na malaika wa mbinguni mahali hapa wapate kutuzunguka ili yote yatakayotendeka mahali hapa yapite kwa upako wa Roho Mtakatifu. Asante, maana wewe ni mwanzo na mwisho, na ni wewe unajua mwanzo na mwisho wa maisha yetu. Ni kwa neema yako Baba tunaomba hivyo kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen.
Haleluya. Basi tutakuwa na wimbo mmoja wa watu wote kusindikiza baba yetu, basi hata na kuimba tusaidizane. Haleluya. Walio na vitabu vya nyimbo za wokovu, tafute namba 141. 141. 141. Tunakwenda namna hii. 141. Tunasema Mwokozi wetu
Na majosi etiano bamwicho bose ba etiano bama bachina bakaka ile Shinondo Kongwe Shinondo familia yane ya Bashinondo ya Balabwe bale Basilamu okaka, lakini Mungu wangene itanina pelo cha shiolo wetu mbotama Reverend Pastor Yoshua Malekani twailo pata eti nafasi yitolwa mbalabwe itolwa mbeshilamu nibe weiba bapashitele. Amen. Amen. Mungu wangene talini nase pashitele mwekyo nyumba mbakyolo ba Yoshua wane mko ora nyuma nane pastere wanondo Ipasteri walola kanisa letu la adoration balaa. Ewe imani na kanisa la adoration balaa. Na ono watushika ali mwichwane. Ali mwana wenu ele sambo. Lakini ele nibwe tole hano kuitenda machache tu ya yale etu akemweko. Amen. Amen. Na ele ni muonda ni mubwele ele. Ele nibwe mule mingi mutakerere mwili na hii ndani ya ufalme wa Mungu niishi na Mungu milele na milele. Kuna maisha baada ya kifo. Kuna maisha baada ya kufa. Tutaishi milele. Kufa na Yesu, fufuka na Yesu, ishi na Yesu milele na milele. Amen. Amen. Wale madhehebu tofauti, yale Waislamu, wale bange, lakini tuamini welu utalole na dini. Lu utalole na Uislamu na Ukristo na wige. Watu bose baoba na kama wagwa oba ole. Ona wa sasa oba oku. Shike kama wa oba ole. Betu tuamini iishi milele na milele na Yesu Kristo. Kono mweko tosaka mweko na toa abwe twafufue na Yesu niishi naki milele. Itoma mutani bwe ole maisha baada ya ibwa. Kuna kuishi baada ya kufa. Amen.
Amina.
Na ine omongea hano ine numubuchi wa echa Saidi Nondo ni askofu wa kanisa la Adoration. Mungu imwene byake ewe iwikyotola ewe iwikyochakola ewe iwikyokabe. Amen.
Amina.
Na ewe wilotola yi wenda shabi na meriti iba pastor shabi na meriti imana itenda neno bino shabi no uwezo witende msawa wala kanu ambese shabi na mpashino ndota ole mtoni imana au biri ndale bale Waislamu na bakita bete dini, lakini Mungu ailondola nimbea iba mtumishi. Amen.
Amina.
Ele neema na ele neema na ele neema. Tosoma mbetabo ya Yohana 11 mchinjo mu mabele na isatu ni o amchinjo mu mabele na ntoba. Mumbaka sauti na bikombokombwa zamani Yesu tayommisha wino, lakini ele ni we uyungano sana tuhitaji bino byombo bibeo na twongeye mbile na kuungana na batu bose bajeri mlomo wenu kwa ungwika kwa Mungu. Amen.
Amina.
Mfano wange ene lombaka tunachito sauti na tunajaribu yonge vile tumonge leo tosomika mbola Mungu ochino dakika chashikala na tumalize mahubiri na vingi vichange na teyochi amtu. Amen.
Amen.
Ndiyo tunasoma Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana, ile sura ya 11 mstari wa 23 tutaishia 26. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuko siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndiye huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unaamini maandiko hayo? Amen.
Ele nibwe ine nile na sauti ya utawala na ito mongela bimongea na ito batopa shoba ungwile ola kashoba china mikrofone. Ele nibwe lenu ikambo bailo sangwa mbele letu baule na babile na utata ba babile baadaye. No, Oli kuna kufufuka pamoja na Kristo. Amen. Mpaka ndumutende bembe ile bobembe ile petu ni Mungu furaha. Amen.
Amen.
Nilime amanga sikio baono kama na imaluka yabo tu obakanya manga sana, lakini mujika ndumutende bembe na mbuto. Amen.
Amen.
Kuna kuishi baada ya kifo au baada ya kufa, kuna kuishi. Pamoja na kwamba mwanadamu atatoweka mwili, utaishi na kuishi na kuishi milele na milele pamoja na Kristo. Kwa wale ambao wako pamoja na mimi na wanaamini kwamba kuna maisha baada ya kifo, wanaelewa ninaongea nini kulingana na Injili ya Yohana. Kuna kuishi baada ya kufa. Na huyu Job Saidi ambaye tunakwenda kumsindikiza ametoweka mwili, lakini amekufa zamani pamoja na Kristo na amefufuka zamani pamoja na Kristo. Sisi sote tumekwisha kufa pamoja na Kristo ambaye tunamwamini, na tumekwisha kufufuka pamoja na Kristo, na tunaishi ufalme ndani ya Kristo. Kuanzia hivi mimi ninaishi ufalme. Kuanzia sasa mimi ambaye ninaamini ninaishi ufalme, niko ndani ya ufalme, ninaanza kuishi pamoja na Kristo, kwa maana nimeamini na nikaanza kutengeneza njia ya Bwana ndani mwangu, mapito ya Bwana ndani mwangu. Sauti iliyo nyikani, itengenezeni njia ya Bwana na kunyoosha mapito ya Bwana. Yes. Yes.
Bwana Yesu. Amen. Haleluya. Ndiyo, tumekwisha sikia neno. Neno si kwa faida ya baba yetu aliyetuacha, bali ni kwa faida yetu sisi ambao tungali hai. Haleluya. Tunafika muda wa kutoa changizo.
Lero kaele miomo. Nao omi wesi. Lero mi wote longe. Lero kaele miomo. Lobaka ino ino wawa asika ebonde ya mboro manga. Nao no motema ano nje iyo la manga la Jobe. Na kwa hiyo Jobe asika jamaa ya Bulamanga sana. Hivyo sinatele miomo. Lero nao wesi. Ano niliotoka wane mwambaka atoro hotuba ya ono marehemu watushikana. Na wote ndani jangene bila mahali ali na maungweyo wa apale yewaongeza au yewapunguza. Niwesi nimeteu karibu.
Bila ukawia kusikia maisha ya marehemu. Marehemu alikuwa akiitwa kwa jina Shintombo Isubi, jina maarufu Job Saidi Longo. Wa jamaa Bashibakera, nyumba ya Ibanda, mlango wa Lubungu. Alizaliwa pa Ake Lusango tariki 12 mwezi wa 12 mwaka wa 1954. Baba yake alikuwa akiitwa kwa jina la Yoshua Marekani Shintombo na mama yake alikuwa akiitwa kwa jina la Lea Nyota Walembe wa jamaa la Babungu Bashekombo. Kuoa kwa marehemu. Marehemu aliwahi kuwa na wake watatu. Mmoja alikuwa akiitwa Jose, binti wa Fizi. Wa pili alikuwa akiitwa anaitwa Suzana Safi. Watatu Chikasaba Nehemia. Kwa hiyo tunataka kuwaonyesha watoto wa marehemu au kusema kwa ajili ya watoto wa marehemu. Marehemu alizaa watoto 11. Miongoni wao 9 ni wazima, wawili walisha kututangulia. Wale watoto 9 wenyewe wanaishi, watoto wanaume ni wawili, watoto wanawake ni 8. Kwa wajukuu wa marehemu tulipata hesabu ya wajukuu 41 na wajukuruza 8. Huyu marehemu mwenye tunasema alisoma masomo ya msingi pale Mungu na akapata neema ya kwenda Institut Azuri Uvira Pakasenga, akaendelea kusoma Mshimbaki, hata akaenda kusoma Fizi na akapata diplome yake mu pedagogie generale. Marehemu alifanya formation mu plomberie na alikuwa plombier et hygiéniste. Kazi za marehemu. Marehemu aliwahi kuwa mwalimu, kisha akaanza kuchuuza petroli na essence ukitosha Kigoma Tanzania kuleta pale Ake. Nyuma ya ile mwaka wa 1994 wakati walikwenda huko Runingu kwa kama vile akapata neema ya kupata kazi pale Mteni de la Ruzizi kama vile hygieniste, kama vile tulisema alikuwa formation ya plomberie na hygiene, akakuwa pale kama vile hygieniste ku MSF Holland. Na kutoka pale wakaenda Tanzania, akafika kule akapata bahati ya kufanya kazi ku MSF Espagne, Tanzania, na pia akafanya kazi kisha kutoka kwa MSF kwa AF International pale Tanzania tu. Kisha mwaka wa 2003 mpaka kufika mwaka wa 2019 aliwahi kupata neema ya kuwa mwenye pale ku MSF Hollande Baraka kama vile plombier et hygiéniste. Ndio pale alipata na pensio yake ya kazi. Bila kukawia, marehemu akugonjwa muda mrefu, inaweza kuwa wiki moja tu yenye aligonjwa, na magonjwa yenyewe ilituma marehemu atoweke ilikuwa magonjwa ya jaundice, yaani macho yalikuwa njano au jaune, na kafika tarehe 9 siku ya posho tarehe 9 mwezi wa 11 wenye tukwamo na mwaka huu, marehemu akapumzika, na ndio leo tutambeba katika makao yake ya mwisho. Bwana alipita na Bwana ametoa, Sumaili mtoto wa Liamu Sheba. Miaka 70 tulisema alizaliwa mwaka wa 1954, miaka 70 ndio anatoweka naye.
Mwenyekiti wa jamaa la Bashebanda, karibu.
Ajiliana kobitako nale tutola icho chiando yeto ashimutumia mbemo abashebandete konseye wa emo y'abashebanda na twaona jamaa yose yano ebe na mpema eteola washi nao kila into yose tushimobeta ashimoba tayari kuishughulikia iwatelecha bashebanda. Kumbe tutole nabe tutole manda mpenga twapenda bino batoboze babe na mpema eteola wake uionga jamaa benuma kwa bashebanda ale shebanda nyumba ya bungunge matola banja antitena ni wewe ani shibatela kobe ani shebanda wato ebanda.
Sio pale Baraka mwaka wa 2017. Amen. Ndugu Job Saidi alikuwa mchapakazi mzuri ndani ya kanisa. Tukatangaza juu ya mchango, alikuwa ni tayari kuutoa. Tena akawa na kazi ya kusaidia wajane kila mara kwa mara saki za chumvi. Amen. Jobe amesaidia kanisa la Adoration mashini yake kwa miaka 11. Amen. Jina la Bwana lisifiwe. Amen, amen. Sasa kipindi alipogonjwa ndugu Job Saidi, mtumishi wake alikuwa naye hospitalini wakati ya magonjwa yake. Wakati daktari anamuuliza, ilikuwa siku ya nne, Jobe, uko wapi hapa? Akasema niko hospitalini. Kufanya nini? Mimi ni mgonjwa. Haleluya. Mtumishi akapata nafasi ya kuongea na Job. Nikamuuliza Job, katika dunia unaweza ukachagua kitu gani? Akanijibia hii, mimi Job Saidi nachagua Yesu peke yake tu. Na baada ya hayo hakusema neno lingine. Semeni amen. Jinsi mnavyomjua Job huku kwenu Kibamani, hamungekuwa na matumaini ya Job kuongea hayo. Mungu anachagua mtu wake tangia tumboni. Amen. Kwa kazi yake aliyoifanya kwa wajane, akapata neema ya kumjua Yesu siku zake za mwisho. Haleluya. Na nitapendelea mtu mwingine katika kanisa achukue nafasi ya Job Saidi. Amen. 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 Kwa kweli kanisa ina pengo, lakini Mungu atainua wajobe wengine ndani ya kanisa. Jina la Bwana lisifiwe. Amen.
Kama tunasimama hapa, sisi ni shirika la MCF Orlando.
Na alitusaidia sana ndani ya kazi na tulitumika pamoja na Job bila matatizo yoyote. Job alikuwa mfurahivu na kila mtu, alikuwa mkarimu sana. Na mwaka wa kwanza ambao Job alifika Baraka, aliorganize sherehe kwa watoto wadogo na akatayarisha mazawadi mbalimbali na akajulikana pia kwa jina la Père Noel, sababu aliandaa mazawadi kwa watoto wakati wa Noel. Na katika kazi zote ambazo tulitumika na Job, kweli Job hakukuwa mtu wa matata, alikuwa mtu wa vichekesho. Unapopita ni lazima aseme neno ambayo itakuchekesha. Na hapo tunashukuru sana kwa kuwa pamoja naye. Hapa tunapokuona hapa, sio sisi wote, kuna wenzetu ambao wako sehemu mbalimbali, na sote tulitumika kwa pamoja. Na wakati MCF iliamua kuondoka, sote kuna watu walienda sehemu mbalimbali, na sisi ni kundi ndogo ambayo imebaki Baraka, na labda hamkuwaona wengine, lakini sote tuko pamoja. Kwa hiyo tunamtakia Job maisha mema, apumzike katika amani, na Mungu aipokee roho yake na ailaze mahali pema peponi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekwenda pia kushukuru neno la mchungaji ambalo anatoka kusema kwamba kwa dakika ya mwisho Job alimchagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na hilo ni jambo kubwa sana katika maisha ya kila mwanadamu kumtambua Yesu. Bwana asifiwe. Tutakamata picha.
Ili tangacha lumbaka bose ba maendeleo bashindikane maendeleo ulwetu ali ibanu kuwa mukushika, yani Fondation Oboo ili yabana ya nyumba ya Yoshua Marekani. Iko Fondation Oboo ya wana nyumba ya Yoshua Marekani. Wambele wa maendeleo abili mkolo mkuu wa bwana walalo Ubushima Revera Malekesa Oboo bino mane Malekesa Oboo achimina tupeta vile iya chamunima alaye akashikame maugo bino unda Fondation Oboo ono bwana oshimulwa kwanza Fondation Oboo lumbako shimutukalamisa yote ishimubakabira malongo mawake bana. Sasa atoshika ino tena nivo ine wene etani bendalo ewe shimula msoshiwane nao asatu ashimula nyota nao abele ashimula benzi na bantu amambe bamulekelete bali mune eyo fondation bakoshimwatiresha bantu itwatiresha bantu banue banjane, yani mayatima shimatulicha na banjane, lakini wakati eta birwa na mtu wa matafari mambo ngolobi ni yende biro bino twakatanga lumbaka twamuni twakotena nde kuna sana nde ngibala wanganzia mesa lino abecha abakakiri nangali mwene ombe olumibwate watu abecha ababele bashi yangeni abecha ngini.
Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaalika wandugu zangu wote wasimame ili tumlage baba yetu na wimbo Bwana Angenijua. Wote wasimame na watoto wetu wote wasimame.
Basi tunamwalika kijana wa marehemu kwa neno. Karibu.
Abana mamulonyome mamwami wa mulonge na abachangibwe abachangibulonge ya tuli na machungu sana umpema uchina iseto, lakini itaro yatenda niwe ite na itaro yatenda Warumi sura ya 16 chinjinji wa inane atenda niwe: Si nous vivons, nous vivons pour le Seigneur, et si nous mourons, nous mourons pour le Seigneur. Donc dans la vie comme dans la mort, nous appartenons au Seigneur. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ya belele litenda ni wale likocha bakocha bose bale ano bashika ya mumi olwa ito participe no usiku wa mwisho nyele cha tata wetu Job Saidi na bref lelitenda ni we imalizia lelitenda ela kidogo ashika tata Job Saidi wewe changa na shika yo mabo omo akimurwa ulungwa le reste yo va après. Asante sana na ale chara mchule wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Sawa, ino matendano gane chima imanda jidone mwana wa Nyaliasha Vyondo ule na makambo mabili mototenda ikambo mo balea lelitenda nivo ikocha bama bosi banomu watalesa enomu olwa etele eta ibile oo ya ishikwa na banetu bama ulono mpolo mumetumia ibe eno ngozi ya nchi na mala meno makana matano mumele nena omba mukwatelese mbaka bomukwatelesa mochi ndiyengo lutona mutata di okeni bano echi ikambo ya lele etena monji tenda bino tole ushia ya mochi kesore twa Angola mala 500 wala 1000 ila yoshile mbaka ya tokoterese ngile ni okutele obana hivyo imbe ni.
Jobe atoshika wa bala nalopata bato biro ichula sashi ashichi ile lebe baisimba achi ile msenge tachi ile ule ose omuruchi wa batu nalombela lige serikali sektere yabo ambicha batuichi wa misenge umbaka muda wa mia 10 yange mia 5 wombene chitumbuka chose tuba masimba nosi kili wa uma osa motenda tata loshika usa o ma loshika usa o chingalana loshika usa o mutu kabila luusa tuchi ili msenge nalobula sektere yalotenda ntuchilwa msenge lilili asa $50 nalinganya toecha lumbaka tu ambiche kotokoto ecosystem yichi ila batu msenge Jobe haya ashi ili na makalami ambila iseni ambila Kongo ikili shingo shingo ya muru nani kilebungu mkechile binoto shisale uno mweto mbamate kumbaka bunabulwa bulwachi bwa Jobe na yakinya atali mtuipata bula bulwachi bengi bole boselenge bwa batu kushi ile ana beni tabili nyo ikamula abili ile ubanda na mabarriere payante maba zalendo twabili conseil de sécurité le 25 Wote mwechi waitana na twalotenda tushikale na barrière chibili, barrière ngodi nkwechi nengi barrière bebe lotete, lakini bino binatwano nasanga barrière chibili ao nashika na chisakya nashika na sakya na nkochi wa tingitingi nono nkochi wano atungulu twalopatana na byalo milombochi nibukuhia barrière chibili lumbaka gouvernement tana bainge cha mu système ili taibo indi kubashikali na barrière chibili imo ya lotete nenge ya nkwechi. Barrière ya mayele ya bilali ya nkwechi te eleo, barrière ya rele ya bilali bakala te eleo. Ushiwa shikale ni likochi ya echano nongo nkochi wa zamu ula ule wa zamu ule na lushika na shafeo lushuku na tululu bila ane amnene kila lunga lunga lotola ile vile na shika na sacha bino bilato na shika na sacha e. C'est-à-dire que bato to magori ya mulongozi Conseil de sécurité le anasele na te likambo ta utuba unge mtu latenga obanda na conseil de sécurité na bibo na sake kumikoche bile ingira ele botola ingira tabia otole, lakini ba manyele ibe Kongo teishishikale ndogo shuku chose ulita bile myomo ukole mana.
CNSS ele shirika ya serikali itwalo la bazee na ono ashile mzee witu utushimushirikiana nake na ipokesha iwo chake franga cha retraite na le fait que kwa dakika tania awasa manga tusuri tenda nge twamaliza maziko twashimana na famille na ikambo leso ashikila nibo osibale hano bamanye ke etenda SNCS ele etengo itwashirikiana na bazee unakole makara bini bitole bitwa jeune mais uyu la CNSS umakamlashi na ete buwazee nguwazee wamanye ke SNCS ya muntu wakela bongo moto boni boni mpaka bila bi ushishime mu maisha enu awada na niwetu bo bibi tusotuna nyuma na famille nge twa ino cérémonie. Asante.
Inatenda miomo lumbaka ono wakwa hanu imwane mwiwa mwiwa babongo bashekombe lukuma kwano bana bandangacha ila tende babembe mibo ya manya ya kufaini amanya ya kufaini inde emiatena ele nibo ono ani mwiwa Jobe ashikile betu abungwe bashekombe ibe kashimewelela hinga ali okololo ankama mpaka ushile wa batu onu kotu wa umma ebone washina na bamuchwa indi enatenda elinibo abongwe bashekombe batenda nibuno abumwiwa apumuzike yangine ejo inatenda enumi echi miomo.
Familia yose imane inje picha haraka haraka. Mwimani libo.
Chibele, Olengela chibele, kanuna ya mwanangu.
Taratibu kidogo ambao tutaifanya itakuwa tofauti, maana hatutoweza kusubiri mpaka wamalize kumwagilia gari tukaburi kisha kurudi. Haleluya. Kwa hiyo tutafanya maombi ya pamoja kabla ya kuweka mwili wa marehemu pamoja na kusambaza. Baba, karibu kwa maombi. Tunalitakasa nyumba ya mwisho ya ndugu Job Saidi, tunaliombea malaika walinzi walikinge kuanzia sasa hadi milele, katika jina la Yesu, amen. Ndio tunaweka mwili wa marehemu. Haleluya. Ndio sisi kama kanisa tunashukuru pia kwa wote ambao walitusaidia kwa namna moja au nyingine na kusindikiza baba yetu, na Mungu awabariki. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru maana tumefika ukingo wa jamaa afariji tena kanisa, ndugu, marafiki na majirani. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba faraja yako milele na milele. Amen. Tutakwenda na amani ya Kristo. Amen. Bantu barashira akira akabafundi, bantu barashira ona ala akabafundi. Ko abantu barashira ona bashikira bafundi aji.